Vipi leo Edi amewahi?
Yuko vizuri.
Eh?
Yuko vizuri sana.
Jana pale Santiago Bernabeu ilikuwa ni weka tuweke. Una enjoy yani. Hivi kwani wenzetu ambao hawamfuatilii mpira wa miguu mnafuatilia nini? Unajua jana kwa mfano pale Santiago Bernabeu ilikuwa weka tuweke afu vinapigwa vinu. Yani
Mifumo tu.
hujakaa sawa, kuna mtu tayari anashangilia. Afu tano wale vijana ambao wametandika majamvi sasa. Mapema tu Bernardo Silva akaweka chuma.
Ndio.
Watu wakajua leo si ndio shughuli hii. Huku na huku watu wamejiweka. Wakajiweka City.
Ndio.
Hawajakaa sawa, Rodrigo akapiga chuma ya tobo. Keka hapo umeama, Don Carlo anaishikilia mechi. Vuta nikuvute, vuta nikuvute, wana scoreboard 2-2. Hawajakaa sawa, chuma cha tatu, bonge moja la kamba Josko. Yaani kuna mabao yalifungwa, lilivyofungwa lile unasema yes. Wote kamba. Federico Valverde. Valverde wewe.
Akamaliza shughuli.
Scoreboard 3-3. Afu ule uwanja umefunikwa wote.
Hakuna kwa kutokea.
Don Carlo fulu kukuna kipara kama ambavyo Pep naye anataka kuna watu kipara. Yaani jana imechezwa zile ndo mechi ambazo watu wanazitaka. Unajua kwa mfano ikifika mechi ya City na Real Madrid watu wanaangalia zaidi magoli. Ukiangalia msimu uliopita kwenye nusu finali kuna game moja walitunyima sana wa uondo. Walitupa 1-1, watu hawakuenjoy, lakini jana watu wameenjoy. Kwa hiyo kinachosubiriwa mechi ya mkondo wa pili. Lakini hizi ni mechi ambazo zinachezwa sana kikubwa. City alichokuwa anakifanya, ana possess kila sehemu, anafanya kila kitu. Madrid yeye akasema mimi nitakuwa sahihi kwenye matendo.
Hatari.
Kwa hiyo wanetu chuma ni 3-3, kinachosubiriwa ni pale Etihad Stadium. Erling Haaland jana alikuwa haonekani. Kuna mnyama huyo anaitwa Antonio Rudiger.
Alimweka mfukoni.
Unapotema mate yupo. Kule upande wa pili Arsenal walipiga full house. Unajua Bayern mashabiki wao walikuwa wanatumikia ile adhabu. Full house. Mechi ilikuwa kwenye tempa ya chini sana. Yawezekana labda ni vile ambavyo Mr. T Touches Thomas Tuchel alichagua kuiapproach game, chagua kukabia kuanzia katikati. Wajua Arsenal siku za hivi karibuni kuna hali fulani kama wamejipata hivi.
Yeah.
Yaani wamejipata kwenye engo ya kwamba muda ambao hawana mali unakuta kuna wachezaji sita wapo kwenye zoni yao. Muda ambao wanashambulia wapo sita pia. Asa jana wanetu wakawa wanakabia kuanzia katikati. Lakini mapema tu Starboy Bukayo Saka akaambia vipi, ni UEFA Champions League mna enjoy. Hawajakaa sawa, kijana ambaye walimlea wao Gnabry akalevo huku na huku, alikeni kapiga chuma ya mkwaju penati. Muda ambao watu wanasema Arsenal kwamba hii ni UEFA sio ligi kuu ya Uingereza, Trossard mnyama kabisa 2-2. 2-2, mbona nishangaa? Kwa hiyo jana mizani imelevo. Kwa hiyo kwenye UEFA Champions League hakuna goli la ugenini. Kwa hiyo hizi mechi ni mbichi.
Inahesabika ni 0-0.
Yani hii unaenda Allianz Arena mzigo bila bila huu. Yani huu tunahesabu 0-0 naenda Etihad Stadium bila bila pia. Na hizi zitakuwa ni juma lijalo Jumatano. Asema DJ wasema mbona nilikuwepo. Akasema mikojo ya penalti tena. Habari yako DJ kwenye kiwanja ambacho nilikuwepo, najua unajifahamu vyema. Namaliza na hii. Leo Paris PSG na FC Barcelona, lakini kuna shughuli nyingine pale nchini Hispania ambapo wanaitwa Atletico Madrid watakuwa na kazi mbele ya Borussia Dortmund.
Hatari.
Tandika jamvi.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.